Wenye elimu, maanake malaika wa Mwenyezi Mungu wameshuhudia hilo. Mungu ni mmoja anayefaa kuabudiwa. Pili inakuja kwa wenye elimu, wale waliosoma vitabu wasajua Mungu anayefaa kuabudiwa ni huyo Mungu mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Wala haufai kuomba maombi yako yakipitia fulani ndio yamfikie Mungu. Hapana, unaomba maombi yako direct yanaenda kwa Mungu, kwa sababu Mungu amekuumba akakuweka katika ardhi, na Mungu anakujua na anajua sababu gani amekuleta katika ardhi. Maanake kile unachotaka kukiomba Mungu anakijua, ndio unaambiwa umuombe Mungu direct, sio maombi yako unapitishia kwa mtu fulani au kwa nabii fulani. Hapana, unapitisha direct. Hiyo ndio Qur'ani inatueleza. Mpe dada tumsikie mapema na mapema. Mpe dada mic, msomaji. Naam dada.
Na wasalimu Waislamu pamoja na Wakristo wote wanaonisikiliza mahala hapa jioni ya leo. Jina langu ni Rebeka wa Yesu.
Amani.
Nakaribisha wateule hapa pamoja na Wakristo ili tukaweze kusikizana na ndugu zetu Waislamu katika yale madaa ambayo wanatoa hapa kupitia sheria ya mtume wao huyo wanayemuita Muhammad, ambaye wanasema ndiye aliyewafikishia habari za Mwenyezi Mungu, huyo wanayemuita Allah.
Asante. Asante. Kwanza dada, leo nataka tutembee kwa utaratibu mzuri.
Sawa.
Nataka uulize swali yako moja baada ya nyingine, tukijibiana ikimalizika, na sisi kama tutakuwa nao tutakuuliza mwisho mwisho.
Ndio.
Swali yako ya leo ya kwanza ni gani? Ndio tuende kwa utaratibu, ndio tuelewane, tumalize mapema mapema. Kama unasilimu, unasilimu mapema na mapema. Manake kusilimu ni bure, hakuna membership card wala nini, unakuwa Muislamu. Swali ya kwanza ni gani? Kwa sababu wewe usatangaza wewe sio Mkristo, wewe ni mteule wa Yesu.
Ndio.
Maanake wewe ni mtume, umetumwa na Yesu.
Ndio.
Wewe ni mtume ambaye umetumwa na Yesu, ndio unamaanisha hiyo. Maanake Wakristo wanafaa kwanza wakufuate kwa sababu umetumwa na Yesu. Alete swali yako ya kwanza ndio tuende kwa utaratibu.
Swali yangu nataka kusomewa tena hapo katika Korani 12:108 habari yake Muhammad kuhusu alivyotumwa na Mwenyezi Mungu na jinsi nanyi mnavyomfuata mkifanya kama yeye.
Naam, ndio uulize swali sasa. Haya.
Nitauliza nikishasomewa tena.
Aya 12:108. Safiri katika hizo nyanja msomaji. Changamka kwa ajili ya time pia ndio tuende kama charani.
Ndio naenda.
Naam.
Nasema hivi, sema hii ndio njia yangu, naita watu nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi na kweli.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Mimi nafanya hivi na kile wanaonifuata, na Mwenyezi Mungu ametakasika na upungufu, wala mimi si miongoni wanaoshirikisha Mwenyezi Mungu.
Asante. Naam. Asante. Haya.
Swali langu liko hapo sasa.
Asante, ubarikiwe.
Nyinyi mwasema Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu hala, na hapa anawaambia fanyeni hivi mkimfuata, na hapo mwisho anasema wala yeye hayuko katika wale wamshirikishao Mwenyezi Mungu.
Kabisa 100%. Kabisa washirikina.
Si ndivyo imesema? Sasa nyinyi mko hapa mkituambia kwamba nyinyi mnamfuata huyu Mwenyezi Mungu, ila hali huyu mtume mnayesema alitumwa na huyu Mwenyezi Mungu, huyu ambaye ni Muhammad, anasema yeye hayuko ndani, yani hayuko pamoja na wale wamshirikishao Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Ama sivyo inasema?
Unajua maana ya kushirikisha?
Ndio.
Maana ya kushirikisha ni kusema Mungu ni wawili au watatu.
Ehe.
Huyo ndio anaitwa mshirikina. Maana yake amemshirikisha Mwenyezi Mungu na kiumbe chake. Sisi hatusemi Mungu ni wawili katika mmoja, hatusemi Mungu ni watatu katika mmoja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye hasemi Mungu ni watatu katika mmoja, yeye anasema Mungu ni mmoja peke yake. Sasa yeye hayuko miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, na sisi Waislamu hatuko miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunamtakasa Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja peke yake.
Nimesikia hapo umenigeuzia Kiswahili kiasi. Naomba ni hilo swali mtu mwingine achangie hilo jina kushirikisha.
Kushirikisha
Muhammad anasema yeye hayuko pamoja na wale washirikishao Mwenyezi Mungu.
kabisa
Kwa hivyo ni kama ina maana kana kwamba mimi niseme mimi siyuko pamoja na hawa washirikishao mganga katika maisha yao. Ama namna gani wenzangu?
kabisa
Kiswahili kinaeleweka hiki katika hiki kitabu cha Qur'ani na ndani yangu.
kabisa, Kiswahili kiko sawa. Nimekuambia
Naomba mtu mwingine anijibu kushirikisha ni Nini?
We labda utueleze, hii ni Kiswahili. Kushirikisha, kuna mtu anaitwa mshirikina. Mshirikina ni mtu anaenda kumtegemea mganga, hamtegemei Mwenyezi Mungu. Mshirikina ni mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na kiumbe kingine, anategemea hicho kiumbe pamoja na Mwenyezi Mungu. Huyo anaingia katika mshirikina.
Basi mwandishi wa Korani kakosea basi. Yeye hajasema mshirikina, anasema mshirikisha. Kwani rongo jamani?
Kushiriki Kiswahili naona inakupiga chenga.
Acha inipige.
Labda tutumie Kizungu, usomewe ya Kizungu usikie inasemaje, kwa sababu kumshirikisha maanake hakuna another partner with God.
Tu.
There is no any other partner with God. It's just only one God. Hauwezi kuweka Mungu pamoja na partnership na mtu mwingine.
Kwa hivyo huyo tu ndiye aliyeshirikishwa.
Nani?
Huyo Mungu mmoja. Umesema hakuna mwingine, ni huyo tu.
Ni mmoja, huwezi mshirikisha na chochote.
No another partner.
Yeah.
Kama ni yeye aliyeshirikishwa na hawa wasioambatana na Muhammad, kwa maana wamemshirikisha. Ni kwa sababu gani?
Hawa ambao hawaambatani na Muhammadi wanasema hivi 5:73 Qur'ani. Msomee. Kiswahili ndio naona kinampiga chenga kidogo dada yetu. Leo atasilimu. Manake kumshirikisha Mungu, maanake unamshirikisha na kiumbe kingine au na kitu kingine. Unasema Mungu ni wawili au watatu. Kiswahili ndio nimeona tatizo kidogo hapo. Yaani wewe unamwakampani Mungu pamoja na another watu wengine au vitu vingine. Qur'ani 5:73.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Inasema hivi, kwa hakika wamekufuru
Sikiza, wamekufuru wale waliosema.
wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu,
Sikiza sasa, hawa ndio washirikina sasa. Tena wamekufuru kwa sababu wanasema Mungu ni watatu katika Mungu mmoja. Hiyo ndio ushirikina sasa, wamemshirikisha Mwenyezi Mungu na mtume hayuko kwa pamoja na washirikina kama hao. Safiri,
wala hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
wala hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja tu peke yake. Ukisema Mungu ni mmoja, haumshirikishi na chochote. Lazima ukubali Mungu ni mmoja peke yake, hana partnership na mtu yeyote. Ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo peke yake, anaendesha dunia anapotaka yeye. Saa hii akisema kuwa usiku kuna kuwa, kwa sababu yeye anaendesha anapotaka Mungu, sio vyenye anaelezwa na watu au anaelezwa na malaika. Mungu anafanya anavyotaka. Malizia.
Inaendelea ikisema, na kama hawataacha haya wanayosema,
Kama hawataacha haya wanayosema,
itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizao.
Sikiza, wanaoendelea na haya watakamatwa na adhabu iumizayo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio yeye peke yake ambaye anasema hamshirikishi Mwenyezi Mungu, hapana. Mpaka Nabii Ibrahimu anasema hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Qur'ani 3:67.
3:67
Sikiza habari ya Nabii Ibrahimu pia.
Korani inasemaje? Inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Sikiza, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Hiyo inajulikana dunia nzima. Ibrahimu na watoto wake wawili wote walikuwa ni Waislamu. Ibrahimu na wake zake walikuwa Waislamu. Hii inajulikana dunia nzima, wala hakuna mtu wa kupinga. Ibrahimu na familia yake yote walikuwa Waislamu. Tena maandiko yako wazi, mchana kweupe, alikuwa ni Muislamu na familia yake. Malizia.
Lakini alikuwa mwongofu mtii,
Alikuwa ni mwongofu mtii.
wala hakuwa katika washirikina.
Sikiza, wale Ibrahimu hakuwa katika washirikina. Hivyo hivyo ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika washirikina, wala hamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Pema,
Naomba tena turudi hapo katika hiyo Korani, kwa maana nimesikia tena Kiswahili ndani ya Korani tena kinateresa, la sivyo inaandikwa upya.
labda wewe ndio Kiswahili inakupiga chenga.
Sawa, naomba nisomee hiyo 5:73 tena, na naomba watu wote msikilize kwa umakini.
Haya, 5:73. Chapcha msomaji, changamka.
5:70 na ngapi?
Na tatu anataka.
Haya, narudi pale pale.
Alafu ndio ulize swali yake. Wewe dada, nimekuambia Kiswahili ndio nimeona tatizo tu kidogo.
Ziko zote mbili hapa na Kizungu.
Ya Kizungu iko, ukitaka ya Kizungu, ukitaka gani tutakusomea. Chacha baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kwa hakika wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam. Asante. Asante. Mpe mic.
Imesema nini wale wamesikia kama mimi? Imesema wale wanaosema kuwa Mungu ni mmoja katika wale watatu ndio wamefanya nini?
Wamekufuru kabisa.
Ndio wamekufuru. Wewe ukianza umetuambia Mungu ni mmoja.
Ni mmoja peke yake.
Naomba tuende katika kitabu cha Mwanzo cha Biblia.
Na wewe kabla hujatuenda huko, wewe na wewe unasema Mungu ni wangapi?
Ati
Wewe unasema Mungu ni wangapi?
mimi nasema kuna Yesu na Roho Mtakatifu ndiye nimwaminie kama muumba.
Sijauliza Yesu, nauliza. Sijauliza mambo ya Yesu, nauliza Mungu ni wangapi?
Ako ndani ya utatu.
Si unaona? Sasa hao kama wewe ndio unaambiwa umekufuru, kwa sababu Mungu hakui ndani ya watatu.
Haina shida.
Sasa hapo umekufuru. Mungu ni mmoja peke yake, na hivyo ndio Yesu anasema Mungu ni mmoja. 12:28 Marko. Sikiza habari wewe, wewe unampinga hata Yesu.
Ngoja kwanza.
Yesu na Waislamu imani yake moja, anaamini Mungu ni mmoja peke yake. Wewe oh, nisiende mbio.
Nataka tuende polepole. Nimesema kwanza nisomewe kitabu cha Mwanzo kwa Biblia mstari wa 26 na 27.
Naam. Ehe. Asante. Safiri 1:26.
Aya 1:26 kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Naona hii yangu imenichenga hapa. Wapi hiyo ingine?
Mwanzo 1:26.
Hii haina.
Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Anataka hapo.
Haya. Lakini hata imeshasomwa.
Amsomee.
Wacha nisome tu. Inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na watawale samaki wa baharini na ndege za angani.
Ehe. Eh? Naam. Ehe. Asante, anataka maiki.
Walikuwa wakiumba wakiwa na nani?
27 hapo hapo. Waliumba wakiwa na nani?
27.
Hapo hapo.
Mungu akaumba.
Mungu wakaumba. Hebu angalia hiyo Biblia yako dada vizuri. Hebu malizia Mungu.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mpe microphone. Aliumba akiwa peke yake.
Ni sawa. Hapo 26 katika majadiliano, huyu muumba alikuwa akijadiliana na nani kwamba waumbe mwanadamu kwa mfano wake, na hapa chini anaonekana akiumba ye peke yake.
26 inasema peke yake.
Lakini hapa 26 walishirikiana waumbe. Ni kweli ni urongo?
Sasa
Inasema kweli uongo?
sikiza.
Walikuwa wakishirikiana na nani?
Nataka nikuulize swali. Nikisema tujenge, si tuko wengi? Na nikisema nimejenga, si niko peke yangu?
Wewe ndio msimamizi.
Asio msimamizi, aliyeumba ni nani? 27. Aliyeumba nani?
Ni mwenye kusema tujenge.
So yeye ndiye ameumba.
Ukisema tujenge utakuwa umesema unajenga.
Hiyo ni lai umetoa. Maanake naweza ambia watu hapa, tuendeni na mimi niende peke yangu. So aliyeumba ni Mungu. Mungu katika kuumba hasaidiwi na yeyote. Ndio unaona 27 inasema Mungu akaumba, is a singular. Akaumba, si wakaumba. Lao ingesema 27 Mungu wakaumba, tungesema Mungu ni wengi, lakini imesema Mungu akaumba, maana yake ni yeye peke yake ndio aliyefanya kazi ya kuumba, ndiye anaitwa muumbaji.
Kwa hivyo tusome.
Haitwi waumbaji, anaitwa muumbaji. Umoja, muumbaji, si waumbaji.
Wewe unaweza litenganisha neno hili la 26 na 27.
Sio mimi, ni Biblia.
Swali.
Safiri safiri hizo nyanja
Naomba tumsomee ile ambayo iko itamuonyesha kabisa wazi.
kabisa, hakuna wasiwasi.
Anasema hivi, hii ni Isaya, nasoma Isaya.
Isaya 24 chacha baba.
Isaya 44:24 inasema hivi: Bwana mkombozi wako,
Sikiza, Bwana mkombozi wako, sio Bwana wakombozi wako. Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni,
Sikiza, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
asema hivi,
Kumbe Mungu ndiye anayeumba, si wanaumba.
nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Sikiza, Mungu anasema ninafanya kazi zote, natandaza mbingu peke yangu, peke yangu, maana yake peke yake.
Niye
Na ukija kwa Yesu, Yesu pia anasema Mungu anaumba peke yake, haumbi na mwingine. 19:4 Mathayo.
nimalizie hapa kidogo.
Malizia.
Nienezaye nchi,
Ninaendesha nchi.
ni nani aliye pamoja nami?
Tena Mungu anakuuliza, nani huyo unayesema niko pamoja naye? Mungu ako peke yake. Yesu anakubali Mungu ndiye aliyeumba peke yake. 19:4 Mathayo.
Mathayo 19:4. Haya
Mungu hawezi umba na mwingine, anaumba peke yake. Mungu hawakui wawili au watatu, ni yeye peke yake. 19:4.
inasema, akajibu akawaambia,
Yesu akajibu watu akawaambia, nyinyi hamkusoma ya kwamba,
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo,
sikiza, sio wao waliowaumba mwanzo, yeye aliyewaumba mwanzo, yeye maanake ni mmoja, sio wao waliowaumba mwanzo. Yeye. Kiswahili tena hiyo, kuna wingi, kuna umoja, kuna nini. Yeye aliyewaumba mwanzo aliyeumba aje? Malizia.
yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Ukiona mwanaume unajua aliumbwa na Mungu peke yake. Mungu hasaidii katika kazi ya kuumba, ndiye anaitwa muumbaji. Mungu ni mmoja peke yake, hasaidii na yeyote. Wewe utasaidiaje Mungu kazi? Lao Mungu angekuwa watatu, Mungu mmoja aseme hapana, hawa wanawake wamebeba mimba miaka mingi sana, wacha wanaume nao wabebe mimba. Mwingine aseme hapana, kama ni wanaume watabeba mimba kwa mgongo, mwisho itakuwa vita huko, watapigana. Ndio unaambiwa Mungu ni mmoja peke yake, akitoa amri ametoa. Akisema fulani akufe hakuna mtu akubisha. Akisema fulani azaliwe hakuna mtu akubisha. Akisema fulani nimempa mali hakuna mtu akubisha. Mungu anaendesha mambo yake peke yake. Leta swali nyingine.
Na nataka kujua zaidi huyu Mungu ni nani.
Huyu Mungu ndio huyu 17:110.
Nataka kwanza mimi nitoe yangu, kwa maana si mimi mwandishi na si wewe mwandishi.
Toa yako kwanza. Asante, ubarikiwe.
Naomba nisomee katika kitabu cha Yohana 20 mstari ni wa 28.
20:28 kitabu cha Yohana.
Haya, Yohana 20, Yohana 20:28.
Huyu Mungu ni nani? 28. Asante, abarikiwe.
Tumeshafika tayari. Nasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale walioona wakasadiki.
Asante. Waheri wale wasioona na wakasadiki.
Endelee. Endelee. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake ambazo hazikuandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili tupate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini ya kwamba kuamini muwe na
Naam. Naam. Sasa unaona vizuri?
naona vizuri hapa ni kalaini kametoka kidogo. Muwe na uzima kwa jina lake.
Asante.
Uzima huo sasa. Huyu Tomaso anaambiwa na Yesu, umeniona na ukasadiki, na ndiyo maana uko pamoja nami. Na wale waliomuona huyu Yesu na kusadiki ya kuwa yeye ni mwana wa huyo Mungu. Naye Yesu anasema ndani ya hicho kitabu cha Yohana 14 mstari ni wa 8 ya kwamba mimi na Baba tu mmoja. Unaona? Ya kwamba mimi na Baba tu umoja.
Umoja. Asante, tuli hapo kwa umoja.
Wewe unaweza watenganisha hawa wawili kama vile hii Korani ilivyosema hicho kipengele cha 5.
Wala siwezi tenganisha, hata mimi nakuuliza.
Niulize.
Kenya, Tanzania na kuna kitu inaitwa Umoja wa Mataifa. Ni taifa moja hiyo? Umoja wa Mataifa. Maanake ni mataifa
Mataifa unajua mangapi?
Umoja, usaisikia Umoja wa Mataifa.
Nimesikia kwa lugha ya kimwanadamu.
Kwani tunaongea lugha ya Kimungu hapa? Si tunaongea lugha ya Kimungu.
Ndio.
Sisi wanadamu ama sisi ni Asante.
Tuko wanadamu, lakini kwa sasa tumegawanyika.
Hakuna shida.
Watu mara mbili.
Sikiza, nikisema mimi na familia yangu ni umoja, kuna tatizo?
Wewe na familia yako.
Tu umoja.
Hiyo inakubalika.
Lakini mimi sio mke wa, mimi ndio bibi yangu.
Eti?
Nikisema kwa familia yangu sisi ni umoja. Mimi ndio mke wangu.
Ndio kabisa, kwa maana nyinyi mshaungana na mnaitwa mwili moja katika maandiko.
Mimi ni mke. Wewe hata tukiungana tuitwe mwili moja. Mimi ni mwanamke ama mwanaume?
Marko 10 kuanzia mstari wa 2.
Ngoja kwanza usinipeleke kwa Marko 10.
Tunaenda na maandiko hapa, tuyuko kimwili.
Aya 12 sabini. Huyo naye ananipeleka kwingine sasa. Yeye anasema, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, ako right. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anafanya kazi ya Mungu, hafanyi kazi yake. Yale anayotumwa ndiye anayafanya, sio kwamba yeye anajifanyia kazi yake. Ndio nikakwambia kuna umoja wa mataifa, sio kwamba hiyo taifa ni moja, ni mataifa we mengi, lakini wana kitu ambao wako common na hiyo kitu. Safiri we
Marko 10
12. Hebu niwaone Waislamu ambao tuko hapa. Waislamu naone kwa ishara ya mkono, tuweke chini. Wakristo, leo Wakristo wengi, mashaallah, Wakristo. Kaka nikusalimie brother. Babangu, naomba tu wale vijana wakupe kiti pale tafadhali, naomba. Haya, njoo brother, njoo brother. Haya, hasa ogopa. Wakristo, njooni wawili. Sasa unaniambia uko hapa tena mnahepa. Njooni wawili. Haya, pumzikieni hapa. Msiwe na wasiwasi. Pumzikieni hapa. Pumzika hapo. Tukipata kiti kingine pia itakuwa mzuri zaidi. Maana naona leo maswali ni mengi. Pumzikieni tu hapo. Msiwe na wasiwasi, kuna kiti inakuja. Pate kiti moja pia inshallah Waislamu. Itakuwa kheri sana. Haya, msomee aya yake alafu nisikie. Wewe simama tu hapo, usiwe na wasiwasi. Nakuja kwenu. Safiri sasa.
inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe?
Ehe. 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 Ni halali mtu kumwacha mkewe?
Huku akimjaribu.
Ehe.
Naye akajibu akamwambia, Musa aliamuru nini?
Eh. Ehe.
Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka kumwacha.
Ehe. Asante.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Eh. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke.
Ehe. Eh. Ehe.
Kwa sababu hiyo mtu atawacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Eh. Ehe. Ehe. Asante.
Hata wamekuwa ni wawili tena, basi ni mwili mmoja.
Ehe. Ehe.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Eh. Asante, mpe mic. Shida iko wapi hapo?
Imedhihirika kuwa wewe ni jamii moja. Wewe ulikuwa umeuliza swali ya ulimwengu kana kwamba muungano Umoja wa Mataifa ni kumaanisha hiyo ni nchi moja. Na mimi nikakuuliza katika muungano Umoja wa Mataifa wewe unaielewaje? Kwa maana mimi naelewa katika muungano Umoja wa Mataifa vile Roho Mtakatifu amekuwa akinifunulia tangu kuanza kwa kazi ya Almasihi Dajjali ambaye ndiye mpinga Kristo na ameinuka akitumia hiyo lugha yenye umetanja ya muungano wa Umoja wa Mataifa, imekuwa ikidhihirika ndani ya Roho Mtakatifu anayewashuhudia wafuasi wake Yesu Kristo ama wateule, kana kwamba ulimwengu wote umekwisha simama ukiwa kitu kimoja.
Asante.
Kwa hivyo wewe kwako na mke wako na familia yako, wewe ukisema wewe ni jamii moja, nyinyi ni jamii moja, utakuwa umesimama ndani ya mwana na ndani ya mkeo na ndani ya baba. Kwa hivyo mtahesabiwa kuwa
Tulia kwanza.
kitu kimoja.
Tulia. Mke wangu akikufa kwa sababu si ni kitu moja na mimi nakufa.
Ati
Si eti nauliza hivi, kama mimi ni kitu moja na mke wangu, mke wangu leo akikufa na mimi si lazima nikufe?
kwa nini
Oh, kumbe asikufi kwa sababu sisi sio kitu ngapi?
hautakufa bali mliunganishwa kuwa mwili moja?
Maanake tulia. Maanake yeye atakufa na azikwe na mimi nibaki wapi?
Utabaki na bado utakuwa wewe ni bwana yake.
Kwa sababu tulichounganishwa sio kwamba tunatembea mwili mmoja. Sasa hivi mke wangu ako town na mimi niko wapi?
Kwa hivyo unaweza oa mwingine kwa sasa, jua yupo. Unaweza chukua mwingine kwa sasa, jua yupo karibu.
Hakuwa anaweza oa kwa sababu Qur'ani peke yake ndio imesema na imeruhusu watu kuoa mke mmoja. Biblia haijaruhusu watu kuoa mke mmoja. Qur'ani ndio kitabu duniani kinaruhusu watu kuoa mke mmoja, Qur'ani 4:3. Biblia haijaruhusu mtu kuoa mke mmoja. Biblia inasema uoe wake 14 wewe. Na kuonyesha Qur'ani duniani ndio inaruhusu watu kuoa mke mmoja, na ukiona mtu ako na mke mmoja pia amejifunza kwa Qur'ani. Sikiza habari wewe. Qur'ani 4:3.
Haya, sikia sasa vitu.
Qur'ani 4:3.
4:3 Qurani inasema hivi,
Safiri katika hizo, na kama kutapatikana kitabu kingine kinasema uoe mke mmoja wewe utanitolea, isipokuwa Qur'ani duniani ndio inapatiana ruksa ya mtu kuoa mke mmoja. 4:3 Qur'ani.
Inasema hivi, haya 4:2 inasema hivi, 4:3, na kama mkiogopa tuwafanyie uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kuwafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. Chapter 4:3. Nikuje kwa dada asilimu. Ehe. Na kama mkiogopa, ehe, asante.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Oweni mnaowapenda katika wanawake.
maadamu mtawafanyia insafu wawili
Asante. Kwanza umeanziwa na mathna, wawili au watatu au wanne.
au watatu au wanne tu.
Ehe.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Ukiona hauwezi wake wawili, hauwezi wake watatu, hauwezi wake wanne, ufanyeje?
basi oeni mmoja tu.
Basi Qur'ani peke yake ndio imesema kama ukiona huwezi kuoa wake wawili, basi oa mmoja peke yake. Hakuna kitabu kingine duniani kinaruhusu mtu kuoa mke mmoja peke yake isipokuwa Qur'ani.
Hiyo tumesoma Marko 10 kuanzia mstari wa 2. Ni Biblia inasema, ama hapo chini imesema ni huyo ambaye mnayemtaja kuwa ni Mungu, yeye ndiye amesema kila mtu na hawe na mke wake, kwa maana toka pale mwanzo Muumba aliumba mume na mke. Nawe hapa waniambia Korani.
Haijasema awe na mke wake mmoja. Kuna tofauti ya kuwa na mke na kuwa na mke mmoja. Naweza kuwa na mke kwa Jenga, huyo ni mke wangu, na kuwa na mwingine Isili, huyo ni mke wangu.
Tunarudi hapo tena. Tunarudi hapo tena.
Haijasema uwe na mke mmoja tu. Qur'ani ndio imesema uwe na uoe mke mmoja tu hapo mwisho, kama ukiona huwezi.
Haya, hiyo ni Korani.
Lakini kwa Biblia haijasema uwe na mke mmoja tu, hakuna.
Haya, ngoja tutarudi hapo tena.
Imesema uwe na mke wako. Mke wako hata ukiwa na wanne, huyu ni mke wako, huyu ni mke wako, huyu ni mke wako. Hiyo ni Kiswahili.
Naomba kuuliza tena hapo kwa Korani swali. Wewe umesema ni Korani imesema, Korani ni kitabu.
Unauliza swali kabisa.
Ni Mungu amesema, ni Muumba amesema huwa na mabibi wengi.
Nani?
Muumba ama Muhammad. Nini imesema?
Aliyesema uwe na wake wengi, uoe hivi ama hivi, ni Mungu ametoa hiyo ruksa.
Sijasikia akitajwa hapo.
Mungu ndiye amemletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani. Qur'ani 53:3. Sikiza habari. Alafu niende kwa dada nimalizane nao kama watasilimu. Dada wewe utaelewa. Sikiza habari. Leo nilikwambia kabisa buibui yako nitakuja nayo kesho. Usilimu leo, buibui yako kesho, usiwe na wasiwasi. Na kusilimu ni free dada. Tena ukisilimu unapendeza zaidi kwa sababu unajifunika vizuri. Safiri. Nakuja kwako dada kamoja, ehe.
53
Tatu, sikiza habari za Qur'ani.
inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Ehe. Naam. Ehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hakuwa haya anayosema ila ni wahi ufunuo.
Sikiza, haikuwa haya anayoyasema katika Qur'ani isipokuwa ni wahi, maanake is a revelation, analetewa na Mungu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye anatufikishia sisi viumbe. Ndio tukae katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Manabii kazi yao wanatoa ripoti kwa Mungu, wanatufikishia. 53:3 Qur'ani, iandike kabisa na kalamu nyekundu hiyo. Mpe dada nimalizane naye. Narudi kwako. Dada wanakuita nani?
Sitamani kunijua. Naitwa Magda
Magdalene. Asante. Mimi naitwa Salim Muislamu. Wewe Magdalene dini gani?
Kristo.
Asante sana, ubarikiwe. Je, uko na swali ya kuwauliza Waislamu? Lete swali ya kwanza.
Ya kwanza umesema.
Mbona muogangi? Asija kuelewa. Labda tumalizane na huyu alafu nikuje na huyu. Hebu hapa watoto wanyamaze. Maana nataka nimsikize vizuri sana. Hiyo swali anauliza, msione ya kijinga. Unajua mimi nimekuwa Mkristo, nimekuwa kwa Roman Catholic, na kuna watu wana propaganda nyingi. Wanasema Waislamu hawaogi mwili.
Wanasema Waislamu huwa wanaoga mikono, wanaoga uso na wanaoga miguu. So msione kama swali ya kijinga, ni watu ambao wanapeleka propaganda kuwa Waislamu hawaogangi, wakitawadha ndio hivyo, hawaogi mwili. So msione kama anauliza hajui, ni kwa sababu ya zile propaganda ambazo ziko. Muislamu anaoga mwili na Muislamu anatawadha. Kutawadha na kuoga mwili ni vitu viwili tofauti. Muislamu anaoga mwili vizuri sana, tena na maji.
Umesema Ibrahimu hakuwa Muislamu, hakuwa Mkristo. Umesema mara
Nimesema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
au kusema mimi nilisikia hakuwa Mkristo, hakuwa Muislamu.
Ehe. Pole, basi ulisikia vibaya. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu 100%. Hakuwa dini nyingine. Shika hapa Hassan. Muonyeshe dada vizuri asije akasikia vibaya. Pelekee nani Hassan hapo. 3:64 muonyeshe vizuri. Ibrahimu nimesema alikuwa ni Muislamu, hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na watoto wake walikuwa ni Waislamu. Isaka alikuwa ni Muislamu na Ismaili alikuwa ni Muislamu. Na mtoto aliyetaka kutolewa sadaka alikuwa ni Ismaili, sio Isaka, kwa sababu ndio firstborn wa Nabii Ibrahimu. Sikiza 3:67 Qur'ani, msomee ukimuonyesha hapo asikize vizuri.
Na pia ya kizungu iko akitaka.
Muonyeshe kwanza ya Kiswahili, ikimalizika akitaka ya Kizungu utamuonyesha. Angalia na macho yako ione vizuri.
Inasema hivi, Ibrahimu
Ehe. Sikiza Ibrahimu.
hakuwa Myahudi
Sikiza, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Ibrahimu hakuwa Mkristo.
wala Mkristo,
Ehe.
lakini mwongofu
Lakini alikuwa ni mwongofu.
Muislamu.
Alikuwa ni nani?
Muislamu.
Mpe microphone. Ibrahimu nilisema alikuwa ni Muislamu 100%.
Mi najua kuwa Muislamu,
Alikuwa dini gani?
Mkristo.
Wapi?
Imeandikwa kwa Biblia.
Sehemu gani? Kama kuna mchungaji atuonyeshe, na tukiona sehemu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, ni Mkristo, hatuhubiri tena, maanake itakuwa tunachanganya watu, kwa sababu vitabu vimesema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Tumekuonyesha ushahidi kwa vitabu.
Alikuwa ni Muislamu mwongofu, si ndivyo Korani imesema?
Yani muongofu.
Mwongofu ni nini?
Muongofu ni mtu ameongoka, yani sio kuokoka, muongofu.
Ameokoka.
Kuna tofauti ya muongofu na kuokoka. Kuokoka iko. Kuokoka yani muongofu ni mtu ametii sheria ya Mwenyezi Mungu, amezifuata, ameongoka. Lakini kuokoka ni mambo mengine tofauti, na kuokoka sio hapa duniani. Kuokoka ni siku ya mwisho, ndio tunaokolewa na moto wa Jehanamu, tunaingizwa paradise.
Hiyo najua.
Qur'ani 2:21. Sikiza habari ya kuokoka hii.
Kabla hatujaenda sana, nina swali moja ili tuelewane. Hapa kuna Mkristo na kuna Muislamu na kuna mteule.
Na kuna we mteule wa Yesu, maana yake Yesu alikuteua.
Ndio.
Mlionana na Yesu wapi we?
Yumo ndani yangu.
Ni mweusi ama ni mweupe?
Nani?
Yesu.
Yesu ni roho. Hata jana tukifunga mkutano ulisoma kwa Korani wewe mwenyewe ukasema kwa maana Yesu ni roho ya Muumba.
Qur'ani 4:71. Alafu ndo tumalizane na hao madada. Huyu dada Kiswahili ndio inampiga chenga. Wala sikusema Yesu ni roho, kwa sababu mimi mwenyewe niko na roho, lakini roho ya Yesu na yangu zote zimetoka kwa Mungu. 4:71 Qur'ani. Qur'ani 4:171. Teremka kama charani.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi: enyi watu wa kitabu,
Naam. Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mpaka katika dini yenu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala mseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo ya kweli.
ila usiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno yaliyo ya kweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sauti kidogo, ehe.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Sikiza, Yesu ni kiumbe. Jesus is a creature, ni kiumbe cha Mungu aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapoumba ni kusema kun fayakun. Malizia,
aliyompelekea Mariamu,
aliyompelekea Mariamu
Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Sikiza, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine, kwa sababu mimi nina roho, umbo iko na roho, kila kitu kina roho.
kama roho zingine.
Roho zote zimetoka kwa Mungu, hakuna roho iliyotoka kwa shetani. Hiyo ndio maana yake, sio kwamba ati yeye ni roho. Ni roho kwa sababu ako na ile roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Kama roho yangu imetoka kwa Mungu, haijatoka kwa shetani. Kama kuna roho imetoka kwa shetani, utuambie hata roho ya shetani ilitoka kwa Mungu. Roho zote zimetoka kwa Mungu. Wewe ndio hukuelewa. Kiswahili ni nyepesi, tulia kwanza. Mpe dada, una swali nyingine basi amka mpe huyo mwingine.
Kuna mwingine ako na swali?
Aya, mpe huyo mwingine nafasi aulize swali yake.
Kuna mwingine ako na swali? Kuna mwingine ako na swali?
Amemaliza eh?
Poa.
Aya, hebu niwaone Wakristo. Wakristo ambao wako. Wewe sio Mkristo, nyinyi watoto wadogo bado hamjakuwa Wakristo, nyinyi ni Waislamu. Wakristo. Asante kaka, nikusalimie brother. Yo tusalimiane. Yo tusalimiane. Wanaume wanaogopa Kikristo, wadada wanakuja mbio mbio. Nani? Pumzika hapo brother, wewe uko karibu tu, pumzikia hapo. Kama hao madada wamepumzika na wameuliza swali yao na wameondoka, pumzika hapo. Pumzika kwa kiti, usiwe na wasiwasi. Asante sana. Mpe naye tusikie swali yake. Wanakuita nani?
Ninaitwa Titus.
Titus, asante, ubarikiwe. Naam.
Na swali langu nauliza,
Ehe.
inaonekana mwenye aliandika Quran kama alisoma Biblia akaielewa sana, ndio akaanza kupindua mambo yake kwenda kwa Quran.
Ehe. Asante.
Mbona mnapinga eti Yesu si mwana wa Mungu?
Asante.
Si ndivyo?
Sijasema ni hivyo ama sivyo, ndio umeuliza swali. Kwanza aliyoandika Qur'ani nani? 80:11 Qur'ani. Sikiza kwanza aliyoandika Qur'ani nani? Alafu tukuje kama sisi ndio tunapinga Yesu ni mwana wa Mungu au wewe ndio unawekelea Mungu uongo. Sikiza habari 80:11 Qur'ani.
Korani 80 11 kwa mpangilio wa Korani inasema hivi.
11. Naam. Naam. Ehe.
Ngoja kidogo bwana.
80:11.
Dakika moja tu. Nimeshafika.
Naam.
Inasema hivi 80:11
Ehe. Na moja Qur'an. Ehe.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema sivyo, hakika Korani hii
Ehe. Ehe. Sivyo. Hakika Qur'ani hii ambayo umeuliza habari zake
ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika,
ni nasaha, mawaidha. Ehe. Basi kila anayependa mawaidha ya Qur'ani atawaidhika. Ehe.
na asiyetaka mwachilie mbali.
Asiyetaka mwachilie mbali.
Mawaidha haya
Mawaidha haya hii Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa, sio katika Biblia. Malizia
zilizotukuzwa,
tena, hizo kurasa zimetukuzwa, zimetakaswa.
zilizotakaswa, zilizomo
Sikiza, hizo kurasa zilizomo.
mkononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Kwa microphone. Waandishi wa Qur'ani kwanza ni malaika wa Mwenyezi Mungu. So malaika hakuna mahali wamekaa wakasoma Biblia. Biblia, maana ya Biblia ni neno linatokana na Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. Imekaliwa chini na hao Wagiriki na nani wakakaa wakaiweka Biblia. Biblia haikupewa nabii fulani, lakini kuna vitabu vilitangulia Qur'ani, ni Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, na kuna Zaburi ya Nabii Daudi, na kuna Injili ya Nabii Isa ibn Maryam. Hizo ndio vitabu vimetangulia Qur'ani na hii Qur'ani. Na Qur'ani ndio huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambao ulikaliwa chini ukakusanywa wakauweka pamoja, na kikao ya pili ikakaliwa na mapopu. Ndio unaona katika Biblia ya Roman Catholic iko na vitabu 78, lakini hii ingine iko na vitabu 66, kwa sababu kuna zingine zilitolewa wakakosa kuelewana. Maneno ya Mungu hauwezi kupunguza wala kuongeza, wao ndio walisikilizana. So hiyo ni yao. Sasa kupinga kama Yesu ni mwana wa Mungu, labda wewe utupatie mahali inasema Yesu ni mwana wa Mungu ndio tupinge. Maanake hatujaona, kwa sababu aliyemzaa Yesu tunajua ni Mariamu, na Mariamu sio Mungu. Na ng'ombe inazaa ng'ombe, mbuzi inazaa mbuzi. Mariamu alizaa binadamu kwa sababu Mariamu ni binadamu. Labda utuambie Mariamu ni Mungu, ndiye azae Mungu.
Lakini Mariamu binadamu, akazaa binadamu, akanyonyesha binadamu. Sasa wewe ulitoa wapi Yesu ni mtoto wa Mungu? Ulitoa wapi?
Swali lingine.
Kabla hujauliza swali lingine, hiyo ulitoa wapi Yesu mtoto wa Mungu?
Mimi according to the Bible.
Sehemu gani?
Eh?
Sehemu gani inasema Yesu mwana wa Mungu?
Ningekuomba uende usome kitabu inaitwa John.
John 3:16.
Sio 3:16. Ukisoma hiyo kitabu yote na kuonyesha Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu tuulize hiyo Yohana kama Yesu mwana wa Mungu. Yohana 1:49. Hapo hapo isome hiyo Yohana. Si umesema nisome Yohana yote? 1:49. Sikiza kama inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Angalia na macho yako.
Haya, tuko katika Yohana sasa.
1:49. Amesema Yohana. Na twende ingine tunasoma hiyo Yohana. Sikiza vizuri. Hii kakangu ikitafutwa, hii ni imani ya Warumi. Wacha nikueleze vizuri. Warumi walikuwa na miungu mitatu mikubwa na nitakutolea yote katika Biblia. Walikuwa na Mungu Baba Warumi. Warumi walikuwa na Mungu Mama. Wana Warumi walikuwa na Mungu Mtoto. Wakati Warumi walipokaa kikao ya pili wakaona hawawezi kuuza sera duniani ya Mungu Mama, wakaondoa yule Mungu Mama, wakafix kitu wanakiita Roho Mtakatifu. Leo uliza mtu ameenda Bible theology, Roho Mtakatifu ni nini? Hawezi akakueleza kwa sababu it doesn't exist. Ati kwamba hii ni kitu fulani, katika Biblia haiexist nini, wakaifix pale, lakini mwanzo ni imani ya Warumi, na nitakuonyesha, sio maneno ya mdomo wangu, kwa vitabu. 1:49 kwanza.
Inasema, naomba uangalie tu hapa. Sije ukasema pengine nimeongezea. Naanza 49 ni hapa hivi. Naona hapa. Nathanieli akamwambia,
Nathanieli akamwambia,
umepataje kunitambua?
1:49. Nathanieli akamjibu, Rabbi, Rabbi.
Oh, Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Sikiza, Yesu aliulizwa swali direct, sio indirect. Si ameonekana ndio Yesu akaulizwa, wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Sikiza majibu ya Yesu, alimjibu huyo mtu namna gani?
ndiye mfalme wa Israeli.
Tena swali ya pili akaulizwa, wewe ndio mfalme wa Israeli? Tena anaulizwa live.
Yesu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini,
Yesu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini. Malizia.
utaona mambo makubwa kuliko haya.
Haya ni madogo, utaona makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amin, amin, nawaambia mtaziona mbingu zimefunguka
Akamwambia, amin. Mtaziona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu akikwea, wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Na kushuka. Ai, Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Akajibu yeye ni mwana wa Adamu. Tuamini Yesu ama tumpinge Yesu?
Sasa ile kitu iko,
Kabla hiyo kitu iko, tumwamini Yesu, tumpinge Yesu?
ile kitu iko, si wewe ulizaliwa ukalelewa na Qur'an.
Naam. Mimi nimezaliwa nikiwa Roman Catholic, nimesomea missionary school. Nikakuja nikaona ninachofundishwa sio kweli, kwa sababu Mungu kanipa akili. Maanake pale nilikuwa na kitabu inaitwa ile ya katekisimu. Tulikuwa tunasoma Maria Mtakatifu utuombee sisi, Maria Mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Nikajua Mungu hana mama. Nikaona hii imani sio nzuri.
Ile kitu unafaa ujue, Mungu anajitokeza mara, Mungu ni mmoja lakini anajitokeza mara tatu.
Wapi imeandikwa Mungu anajitokeza mara tatu?
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Na ilitoka wapi hiyo? Kwa sababu kwa vitabu nimetafuta sijaona.
Wacha nikueleze according to the Bible. Mungu akiambia Adamu atoke katika ile bustani la Eden, kuna vile alisema sasa mwanadamu amekuwa kama mmoja wetu, akiasiria akitumia jina plural, kama walikuwa wengi. Sawa?
Nataka nikusikize, maanake hizo vitu sijaiona kwa vitabu.
According to the Bible,
Wapi? Sehemu gani hiyo?
Genesis.
Maanake mwanzo umetuambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Wacha nikufungulie Genesis.
Tulia, utafungua. Umetuambia Yesu mwana wa Mungu, lakini Yesu amekataa yeye ni mwana wa Adamu. Sasa mimi na wewe, si yeye ameulizwa wewe ni mwana wa Mungu, akajibu akasema utaona malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Nakataa.
So Yesu
Kwa hiyo tuseme hiyo nimekuambia Genesis chapter 3.
Hapo mahali Mungu anasema leta mwanadamu umekuwa kama sisi.
Yaani wewe umekuwa kama Mungu.
Sasa unajua akisema kama sisi, tunajua Mungu ni mmoja. Akiashiria yeye God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Yote ni
Aliyekwambia aliyekuwa anawaashiria hao ni nani? Hivi Yesu ako wapi saa hii?
si yako mbinguni.
Akiwa nani?
Na hapo hapo hata saa hii ako hapo, hata
Huko mbinguni saa hii ako na kama nani?
ako kama Mungu pia kama mwanadamu.
Sasa inakuwaje? Hata nyinyi Wakristo ni sahihi. Angalia tena ametoroka. So anajua anatuambia kitu labda hakuna. So mimi unajua I'm a humble person. Nataka atuelimishe, yeye anaepa. Ananiambia ako huko, ako binadamu. Turudini pale chini. Kuna wazee wetu wako pale chini kidogo, wanaangalia. Turudi chini kidogo, tusije hivi. Hapa ni nini? Chini kabisa, turuke pande hii. Muhadhara bado time iko. Tunataka kuelimishana, wala hatuendi mbio ama nini. Hebu niwaone Wakristo wa kweli. Maanake huyo ametuchanganya na akatoroka. Nataka Mkristo, Wakristo, hebu tunyanyue mikono tuone. Haya, asante. Kakangu pumzikia hapa. Maanake huyo kijana nataka atufunze. Yeye anasema na anaenda mbio. Ati yeye ni Mungu na ni binadamu. Mungu hawezi kuwa binadamu. Lazima useme kama ni Mungu ni Mungu. Ndio twende huko mbinguni tuulize. Mpe kaka maiki. Wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mimi wananiita Salim Muislamu. Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Wilson.
Weka hivi nikusikie.
Wananiita Wilson.
Wilson. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Je, swali yako ni gani ya leo?
Hapo penye ulikuwa na jibu tu.
Nauliza Yesu ako sahi wapi?
Yesu saa hii ako mbinguni.
Akiwa kama nani mbinguni?
Akiwa kama mwana wa Mungu.
Sasa yeye sahi ako mbinguni ni mwana wa Mungu. Unasemaje twende mbinguni?
Eti mnasema tuende mbinguni.
Saa hii nataka twende mbinguni.
Saa hii hatuwezi enda na hiki mwili.
Saa hii mimi nitakupeleka na kiroho, sio kimwili. 7:55 Matendo ya Mitume, nakupeleka na kiroho hivyo. Sikiza habari. Saa hii tumuulize Yesu akiwa mbinguni ni nani? Wewe unasema ni mwana wa Mungu. Sikiza.
Mwana saa hii.
Mimi nakupeleka kiroho, sikupeleki kimwili. 7:55 Matendo ya Mitume. Sikiza habari sasa inatuambiaje? Yesu ni nani saa hii akiwa mbinguni? Sikiza habari 7:55 Matendo ya Mitume.
55 Matendo ya Mitume. Nataka tusome na wewe.
Uangalie kabisa.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni Stefano amejaa Roho Mtakatifu. Ndio nikakwambia nakupeleka kiroho Mtakatifu sasa. Akijaa Roho Mtakatifu,
akakaza macho yake
Akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu na akamuona Yesu
na Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu, wa kiume wa Mungu.
amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Mpe maiki. Hayo maneno ni ya kweli, Roho Mtakatifu anasema Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Hiyo ni kweli wa Mungu ako mbinguni ni kama mwana saa hii.
Malizia sasa. Kama mwana wa Mungu. Malizia tusikie Roho Mtakatifu anatuambia ni nani.
Saa hii.
Haya, 56, angalia hapa laini. Akasema,
Akasema kwa sababu amesaidiwa na Roho Mtakatifu, tazama, nimeona mbingu zimefunguka,
tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe microphone. Roho Mtakatifu anatuambia Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu, ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Rudia. Sio mimi nimeandika. Rudia. Ni mwana wa nani? Saa hii Roho Mtakatifu anatuambia. Roho Mtakatifu anatuambia Yesu ako mbinguni, ni mwana wa nani? Hebu iangalie vizuri. Najua labda hiyo mpya kwako. Iangalie pole pole, isiwe ni mimi nimeandika, maana mimi sijaandika, ziko zimeandikwa na Wakristo. Sikiza habari. Roho Mtakatifu anasema Yesu yuko mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu, yeye ni mwana wa nani? Hiyo maiki inafanya, hebu weka hivi.
Wacha turekebishane.
Kama turekebishane, sio unirekebishe, labda tuirekebishe Biblia.
Wacha turekebishane.
Labda wewe Mkristo utuambie sisi Waislamu tukuje hapa tuirekebishe Biblia, kwa sababu Biblia ndio imesema Yesu yuko mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu, na yeye ni mwana wa nani?
Huko mbinguni ni mwana wa Mungu, hapa duniani ni mwana wa Adamu.
Biblia sio mimi, ni Biblia.
Hiyo ndio kitu iko.
Rudia usikie, labda uirekebishe Biblia, sio mimi. Sio mimi. Uirekebishe Biblia lakini sio mimi.
Najua hizi ni zenu.
Anasema Biblia ni za Waislamu.
Biblia ni za nani?
Ni zenu.
Asante dada amekuja na Biblia, mtolee hiyo ya dada. Wacha za Waislamu. Nani Mkristo ako na smartphone? Manake hata hiyo smartphone haiwezi kuwa ni yetu. Mkristo ako na smartphone atufungulie Biblia. Hiyo ya dada, hii imekuja na dada, sio yetu. Haya, fungua 7:55 Matendo ya Mitume. Yaani huyu ameona ukweli, anasema hizi Biblia za Waislamu. Yaani Waislamu wakose kazi waandike Biblia. Subhanallah. Yaani ukweli unauona na macho, lakini kwa sababu ukweli umesemwa na Waislamu hautaki kufuata. Anasema hii Biblia Waislamu ndio wanaandikanga. Sasa tusomee hiyo ya dada, na hatujui mahali alinunua. Yeye ndiye amekuja nayo 7:55 Matendo ya Mitume. Na unajua kuna Wakristo wako hapa karibu, wanaweza tuletea yao kutoka kwa nyumba. Tusomee na sauti tusikie.
Anatakana usome.
Nataka nisikie kwa sauti. Maanake hata Wakristo wanataka wasikie hiyo ya dada inasemaje.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. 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 Asante. Ehe. Asante, malizia.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu
Ehe. Mwana wa nani?
amesimama mkono wa kiume wa Mungu.
Asante. Mwana wa nani?
Wa Adamu
Kumbe Roho Mtakatifu anatuambia Yesu akiwa mbinguni saa hii ni mwana wa nani?
akiwa mbinguni. Wacha turekebishane kidogo. Upande ya mbingu anaitwa kama mwana wa Mungu akiwa mbinguni.
Wapi? Alete hiyo andiko.
Unajua kuna ufalme ya mbingu, sawa, ama kuna maisha ya kibingu na kuna maisha ya duniani. Na huyu anaongea alikuwa hapa duniani, na hiyo sasa duniani Yesu alikuwa kama mwana wa Adamu kwa sababu alipewa mwili wa binadamu, sawa, lakini alizaliwa ki Holy Spirit ili awe na umungu ndani yake.
Asante. Asante. Tupatie hiyo andiko. Haya, sawa. Asante. Asante, sikatai. Sasa wewe, asante. Tupatie hiyo andiko inasema. Asante. Tupatie hiyo andiko inasema Yesu ni mwana wa Mungu akiwa mbinguni. Tupe.
Akiwa
Mbinguni ni mwana wa Mungu, tupe. Ongea na maiki nikusikie.
kuna penye Peter amejibu, akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wakati aliulizwa sisi mimi ni nani? Kuna pahali Yesu aliuliza wakina Peter, mimi ni nani hapa duniani?
Oh, so asante. Mathayo 16:18. So Peter anashinda Roho Mtakatifu, au Peter alikuwa mbinguni au alikuwa duniani?
Hebu tafuta hapo. Hebu tafuta hapo. Alikuwa hapa duniani.
Na Roho Mtakatifu anatufunulia mambo ya wapi? Ya mbinguni. Alafu tutauliza Yesu, wewe Yesu ni nani? Atatujibu. Malizia baba.
Unajua hawajamjua Peter ni nani.
Kwa msomee kabisa.
Leo ndio atajua kwanza. Inasema hivi. Naenda pale 20.
16, 17 au 18. Chapcha baba.
21 inasema hivi. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Tamdo. 18. Ndio anataka. Mimi naijua kabisa anaoitaka.
Okay. 16 inasema hivi, 17, 17.
16, 18.
Basi Yesu nianza 15 ama 14.
16 nimekuambia, 18. Kama sio 18 ni kuanzia 17. Anataka mahali Yesu anawauliza watu hunena ya kuwa mwana wa Adamu.
Ndio hiyo hapo naanza 15. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi ni nani?
17.
17 imeshajibika tayari. Wacha nimalize.
Safiri.
Inasema hivi, akamwambia, ninyi mwaninena mimi ni nani? Simoni Petro akajibu, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante.
Niendelee.
Mpe mic. Si ndio hiyo?
Na tena pale ingine
Kabla tujaenda pale lingine, lazima tumalizane hapa.
sawa.
Petro anajibu Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Malizia. Haya isomangu inusu.
Inaendelea ikisema inaendelea ikisema hivi, Yesu akamjibu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, najua mwamba huu nitajenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda.
Asante. Asante. 23 hapo hapo.
23, maneno ya Petro hiyo.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro, ehe,
baada ya Petro kuongea maneno mengi, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani wewe, u kikwazo kwangu.
eh, ehe, ehe, mpe microphone. Kumbe huyu anayesema Yesu ni mwana wa Mungu ni nani?
Sio shetani.
Haya, rudia. Sio mimi. Unajua kama ni mimi.
Unajua chenye ilikuwa inafanyika hapo, ile neno Petro alisema, na anajua Petro bado ako kibinadamu, hata faulu kusimama naye, ndio akamuita shetani.
Naam. Naam. Naam.
Shetani ilikuwa ndani yake wakati anaongea, sawa.
Ilikuwa ndani ya nani? Asante. Kumbe shetani alikuwa ndani ya Petro wakati anafanyaje?
Ilikuwa hivi, wacha turekebishane.
Sio kurekebisha, nataka tuende na hayo maneno.
Binadamu kama mimi sahi, naweza ongea kimungu dakika kidogo, tena shetani ndio hiyo, tena naongea mbaya. Hiyo ni kitu iko. Sasa wakati alitabiri hiyo, akamwambia ni Mungu ndiye amekwambia. Hiyo ni kimungu. Tena saa hiyo hiyo wakina Petro hawakuwa na Holy Spirit by that time. Ikabidi akaongea tena kibaya. Yenye alisema ilikuwa imaanisha hivi. Akasema hakuna penye atafanya nini? Atawacha Yesu. Hakuna penye atafanya nini vile atasimama na Yesu. Yesu akamwambia wewe shetani. Akasema huwezi enda wapi?
Ngoja kaka, ngoja kaka.
Hawezi enda msalabani. Akasema wewe shetani wewe.
Kabisa ngoja.
Lakini haikuwa eti amesema yote kishetani.
Yesu tulia.
Hapana.
Yesu tulia.
Hapana.
Yesu amemwambia Petro, wewe ni nani?
Hakumaanisha Petro ni shetani.
6:70.
Shetani ilikuwa kwa Petro.
Tulia.
Sawa.
6:70. Tulia 6:70 Yohana. Hiyo hiyo Yohana. Unajua kaka, huwezi geuza maandiko. Petro amekuwa shetani kabla hajachaguliwa na Yesu. 6:70, sikiza. Chau cha baba.
Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi ni thenashara,
Ehe. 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 Mimi sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu katika nyinyi wanafunzi wangu 12?
na mmoja wenu ni shetani?
Yesu amechagua wanafunzi ngapi?
12.
Na mmoja wao ni nani?
Shetani inamtumia. Shetani inamtumia.
Rudia, rudia.
Mmoja wao ni Judas, ambaye ni Judas Iskarioti, ambaye alikuwa anakaa kama shetani kwa sababu nini?
Tulia. Sasa ndio nataka.
Yeye ile roho ya uokovu haikuwa ndani yake.
Asante. Hiyo ni maneno yako.
Hakuwa anafanya mapenzi ya Mungu.
Hiyo ni maneno yako. Hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Yuda hakuwa shetani. Yuda aliingiwa na shetani, lakini mmoja wao katika wanafunzi Yesu anasema tayari ni shetani, si ataingiwa.
Ndio hiyo
Na hakuna mahali, tulia, hakuna mahali Yesu asai muita Yuda shetani. 23:2 kitabu cha Luka. Baba chap chap, changamka hapo. Hebu kaeni hapa chini ndio tumalizane na huyu kijana chap chap
Yaani yeye anampinga Yesu. Yaani Yesu akisema kitu na yeye anasema no.
kabisa. Na alafu nimefurahi sana kwa sababu sijaiona Mkristo anayemwamini Yesu. Yesu anasema yeye ni mwana wa Adamu. Kaka anasema hapa Yesu hakujua, yeye ndio mwana wa Mungu. Yesu Roho Mtakatifu anasema Yesu ni mwana wa binadamu. Huyu kaka anasema hapana, huyo Roho Mtakatifu hajui huko mbinguni, sisi ndio tunajua. 23:3 kwanza tumalizane na mambo ya kuwa ati Yuda alikuwa ni shetani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Safiri.
Shetani akamwingia Yuda.
Shetani alimuingia nani?
Judas Iskarioti.
Tulia. Yuda aliingiwa na shetani kabla hajachaguliwa au wakati asachaguliwa?
Akiwa amechaguliwa.
Asante, tulia sasa. Na Yesu anasema nimewachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni nani?
Ni shetani.
Asante. Kuna mahali Yesu asaimuita Yuda shetani, lakini tumeona ameita Petro. Kuna sehemu moja Yesu asaiita Yuda shetani.
Tukae tukijua hivi, wacha nikwambie point moja. Wakati Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, sawa, hawakuwa na Holy Spirit, sawa, hawakuwa wamepokea Holy Spirit.
Ulitoa wapi hawakuwa na tulia. Ulitoa wapi?
Iko kwa dini, iko kwa Mark 37 chapter 7 verse 7. Iko kuna hebu
Maka haijafika 37. Maka haijafika 37, Mark imefika 15.
iko kwa Luke.
Luka haijafika 37, Luka imefika 24.
Fungua. Hebu.
Mpe Biblia tafute hiyo. Hakuna Luka imefika 37, Luka imefika 24.
Kuna pahali inaongea pia
Mark nayo imefika 15. Luka imefika 24. Sasa uliza mwenye anakuambia ati imefika 37, labda andike Biblia yake kando. Lakini sio hii tuko nayo. Hebu jadiliane.
Anasema hivi, ate wakati Yesu yuko na wanafunzi hawakuwa na Roho Mtakatifu.
Ndio nikamuuliza ni wapi?
Hiyo ni urongo, urongo wa mchana. Nitoe andiko.
Walikuwa na Roho Mtakatifu
Wanafunzi wakiwepo na Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa naye.
kabisa. Safiri baba, safiri.
Tena amesema nifungue John. Na ndio hiyo hiyo tunafungua.
Kabisa. Chacha baba.
Ngoja kidogo. Ngoja baba. Ngoja kidogo. 22 20 22.
Asante. Na kuna kaka naona naye ana swali. Ameona huyu amelemewa, anasema ati mark imefika 37. Hakuna mark imefika 37.
Ngoja nimsomee yake.
Mark imefika.
Anasema nimsomee yake kwanza, alafu nisome hiyo ingine.
Chacha baba. Time ndio hiyo na ndio nibadilishe.
7:37.
Now.
Haya, sawa. Mimi nakusomea. Haya, ngoja niangalie 7. Nisome, umesema nisome John 7:37.